Habari zenu wapendwa watazamaji, karibuni sana kwenye channel yetu. Kama wewe ni mgeni hapa, tafadhali bonyeza subscribe, like video hii na usisahau kuwasha kengele ili usikose taarifa muhimu kama hizi. Leo tumekutana hapa kuzungumzia tukio kubwa sana lililotikisa taifa la Tanzania, tukio lililoacha maswali mengi, hisia kali na mjadala mzito miongoni mwa wananchi. Leo tarehe 9 Disemba, Watanzania wengi walimiminika mitaani kuonyesha hasira ya kutoridhika kwao dhidi ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Angalia raia wanapokuja, angalia raia wa maandamano hayo. Angalieni jamani, haya ndo maandamano yenyewe sasa mnayoambiwa eh? Wanasema Samia aondoke. Bendera ya Tanzania iko juu hiyo, bendera ya Tanzania iko juu. Mnaona kama mnavyoona hapo, hawamtaki mama, hawamtaki mama aende Zanzibar.
Maandamano haya hayakuwa ya kawaida. Yalichochewa na madai kuwa Mama Samia Suluhu hakushinda uchaguzi kwa njia halali, jambo lililopelekea baadhi ya wananchi kusema wazi kuwa hawakuwa tayari kuona anaendelea kubaki madarakani kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Update za Tanzania. Sasa hivi hakuna kinachoendelea nchini Tanzania. Watu wote wanajifungia ndani. Watu walifanya matayarisho ya kujifungia ndani mwao. Kwa hiyo ikiwa hauna chochote cha kufanya nje na nyumbani kwako, usitoke nje, jifungie ndani. Na kuwekea hapo BBC News akiripoti live Dar es Salaam, sehemu ambapo kunakuwa kuna ubize wa watu na magari, lakini upo kama hakuna watu wanapopaishi kabisa. Ina maana hakuna magari yanayopita, hakuna watu wanaopita, yani ni kimya kimya kabisa. Kwa hiyo hatujui kama hapo baadaye itakuwaje. Kwa hiyo bado tunaangalia vitakavyotokea hapo baadaye. Ila kwa sasa hivi Tanzania ni ya amani kabisa. Ikiendelea hivi basi siku ya leo itapita na usalama bila mavurugu ya aina yoyote ile.
Mambo vipi? Kama unafahamu Dar es Salaam, hapa ni ile makutano haya ya Serena, ni kule chini huku unaendelea Posta katikati, halafu ukirudi huku unaenda Aga Khan na kurudi maeneo mengine. Kama umewahi kufika Dar es Salaam, unaifahamu Dar es Salaam, unafahamu namna gani ambavyo hapa panakuwaga na mambo mengi sana, lakini kama unavyoona ni kweupe kabisa. Hakuna magari, hakuna watu, kweupe kabisa. Maanake kama walivyosema jana, kama hauna kitu cha muhimu cha kufanya mjini usije. Inaonekana kama agizo hilo watu wamelitii angalau kwa sasa. Chini kidogo pale, kwa mfano kwenye daraja la Salenda pale tumekutana na askari polisi, wanasimamisha magari, wanasimamisha watu, wanakuuliza unakwenda wapi, unakwenda kufanya nini. Kuna wengine wamerudishwa. Kwa hivyo kuna ulinzi umeimarishwa hapa.
Kikubwa zaidi ilikuwa sauti ya vijana. Vijana wa Tanzania walianza maandamano hasa wakati wa usiku.
Tegeta hiyo pamewaka sasa hivi saa 2 usiku. Tunaenda mpaka jeshini kule Tegeta Wazo. Tunaenda jeshini Tegeta Wazo kule kwenye kambi ya wanajeshi tunaenda huko. Mpaka kieleweke.
Walijitokeza kwa ujasiri mkubwa, wakiamini kuwa wanapigania haki yao, mustakabali wao na kizazi kijacho. Kwao huu haukuwa tu mzozo wa kisiasa, bali ulikuwa ni mapambano ya haki,
Down with Samia down. Down. Down with Samia down. Down. Watanzania waungane wasiungane? Waungane. Watanzania wasimamie haki zao wasisimame? Wasimame.
uwazi na demokrasia ya kweli. Lakini serikali haikukaa kimya, hatua kali zilichukuliwa. Ilitangazwa lockdown kote nchini ili kudhibiti hali na kuzuia maandamano kuendelea. Kulikuwa na doria kali, vizuizi barabarani na masharti mazito ya usalama.
Oya, kumenoga huku. Kumbe ni wachache hivi.
Sasa hawa nikwambie sio askari.
Ah, mimi nichekage hivi.
Hawa ni masoja. Unafikiri ni askari hawa? Hawa ni masoja. Zimevalishwa tu combat za askari wa kawaida.
Natoka.
Yaani humu ndani wote masoja.
Hii ni Mbeya wanangu.
Hawa ni masoja hawa.
Hii ni Mbeya.
Hawa sasa ili ujue ni
Serikali ilitaka kurejesha utulivu kwa gharama yoyote. Lakini hata baada ya lockdown kutangazwa na kutekelezwa, vijana bado hawakurudi nyuma. Walionyesha kuwa sauti ya wananchi haiwezi kuzimwa kirahisi. Hii ilionyesha mgawanyiko mkubwa uliopo katika taifa, kati ya mamlaka na sehemu ya wananchi, hasa vijana.
My people from Tanzania, today is the day. My people from Tanzania, the democracy and the freedom is in your hands. Samia said that you stay home, don't stay home. Today, come out on the street. Today is the day. Don't stay home.
Si Watanzania wote waliunga mkono maandamano haya. Wapo walioamini kuwa maandamano yalikuwa hatari kwa amani na usalama wa nchi. Lakini pia wapo wengi waliosimama imara na vijana, wakisema kuwa ilikuwa ni haki yao ya kikatiba kuonyesha kutoridhika kwao. Hapa ndipo taifa lilipoonekana kugawanyika, wengine wakitaka utulivu kwa gharama yoyote, wengine wakitaka haki hata kama italeta misukosuko. Swali kubwa kwa taifa: je, demokrasia ina maana gani ikiwa sauti za wananchi hazisikilizwi? Je, amani ni ya kweli kama inapatikana kwa kunyamazisha watu? Haya ni maswali mazito ambayo Tanzania inalazimika kuyajibu kama taifa. Kilichotokea tarehe 9 Disemba kitaendelea kukumbukwa na ni siku iliyoonyesha nguvu ya sauti ya vijana, lakini pia ilidhihirisha changamoto kubwa katika uongozi na demokrasia. Hatima ya taifa iko mikononi mwa Watanzania mwenyewe.
Nyumbani nina mgonjwa.
Hali ya usafiri iko vipi?
Hali ya usafiri ndugu yangu ndo kama unavyoona, hakuna gari linalopita, ndo vyombo vya usalama ndo vinazunguka zunguka tu. Abiria wote tunaona kama tumezungukwa hapa, hatuna namna. Tulikuwa tunaelekea makazini, usafiri hamna, vituo vya mafuta vimefungwa, kwa hiyo hamna daladala inayobeba raia kupeleka makazini. Mimi mwenyewe hapa niko hapa karibia nusu saa sijaona gari la kwenda, nilikuwa naelekea kazini Temeke, kwa hiyo hamna usafiri wowote, ndo tupo hapa.
Mjini ulikuwa unakwenda kufanya nini la?
Naelekea kazini,
Unajishughulisha na nini?
nafanya ulinzi kwenye kampuni moja.
Majadiliano ya wazi, haki na heshima kwa maoni tofauti ndio njia pekee ya kusonga mbele. Je, wewe una maoni gani kuhusu tukio hili? Unaunga mkono maandamano au unaona serikali ilikuwa sahihi kuchukua hatua kali? Andika maoni yako chini kwenye comment section. Kama umeipenda video hii, piga like, shiriki na wengine ili sauti ya mjadala isikike mbali zaidi. Asante sana kwa kutazama. Mungu ibariki Tanzania.